Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddini, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi pamoja na nyinyi nyote tuwe ni katika wale ambao watafunga mwezi wa Ramadhan na funga zao zitakuwa na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wataswali swala za faradhi na swala za qiyamul layl na tarawih, na swala zao zitakuwa na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tupo katika silsila ya kuelezeana ule uharibifu wa dunia katika kuziharibu funga zetu. Endapo tutakuwa tumeikubali dunia na tukazama katika dunia, tukaacha kushughulikia ibadat katika funga na mwezi huu wa Ramadhan, ili funga yetu ikawa na nguvu, ndugu zangu, tutakuwa tumekula hasara kwa kiasi kikubwa. Dunia hii ambayo inawaendesha watu mbio imesemwa katika Qur'ani kuwa ni laibun wa lahun, ni mchezo tu na ni pumbao la kumpumbaza mtu. Wanasema wanaovyuoni, laibun kwa sababu inapumbaza viungo vya mtu mwanadamu, na lahun inapumbaza nafsi ya mtu mwanadamu, inamtoa katika mstari wa sawasawa. Na dunia ikijaa katika moyo wa mja, basi akhera itatoka, na ikijaa akhera katika moyo wa mja, basi dunia itatoka. Vitu viwili hivi la tajtamiani fi qalbi abdin mu'min, haviwezi kukusanyika katika moyo wa mja mu'min. Leo insha Allahu taala, katika kipindi chetu hichi tuanze kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza nini kuhusiana na uhakika wa dunia ambayo inawapumbaza wengi mpaka funga zao zinakuwa hazina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi aliyopokea Sahl ibn Sa'ad, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, lau kanati dunya, lau ingelikuwa hii dunia ambayo leo sisi tuko ndani yake, wenzetu walioko makaburini wanatamani warudi waje wachume tena kwa ajili ya akhera huko waliko hivi sasa, washaona uhakika wa akhera ilivyo. Sisi tunapumbazika nayo hii dunia. Dunia hii inayotudanganya ndugu zangu wa Kiislamu mpaka ikatuharibia funga zetu na ikawa funga zetu hazina thamani. Lau kanati dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha, inalingana mbele ya Mwenyezi Mungu na ubawa wa mbu. Ma saqa minha kafira sharbata ma'in au ma saqa kafiran minha sharbata ma'in, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingelimnywisha kafiri aliyemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii hata funda moja la maji, kwa sababu kafiri hana thamani mbele ya Allah, asingepata funda moja. Lakini kwa sababu hiyo dunia yenyewe haina thamani, basi Allah huwapa na kuwapa, kwa sababu dunia haina thamani hata ubawa wa mbu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kitu hichi chenye uduni kama huu, uko tayari ndugu yangu Muislam kikupumbaze wewe kwa njia yoyote itakayokuwa ya biashara, ya mchezo, ya pumbao, ikakuharibia funga yako. Ima ile funga ikawa inapungua ujira kwa mambo ya kipuuzi, kucheza makarata, kucheza michezo mbalimbali, kutizama matelevision, wanawake wako vichwa wazi, watu wakaipunguza funga yao mpaka ikaharibika kwa sababu ya dunia. Na wakati mwingine isiharibike ile funga, lakini ikakosa thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pahala pa kufanya dhikr, mtu anazungumza mazungumzo ya kipuuzi. Pahala pa kusoma Qur'an anazungumza mazungumzo ya kipuuzi kwa sababu ya dunia hiyo. Basi fahamu, dunia thamani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hailingani hata ubawa wa mbu. Na anasema vile vile katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotoa al-Imamu Ahmad na wengineo, katika hadithi ya Al-Mustawrid ibn Shaddad anasema, wallahi madunya fil akhirah illa karajulin wada'a isba'ahu fil yammi thumma raja'at ilayhi fama akhadha minhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, haikuwa dunia hii ukiilinganisha na akhera isipokuwa ni kama mtu ambaye amechukua kidole chake akakiingiza katika mto au katika bahari, thumma raja'at ilayhi, kisha akakirudisha kile kidole akakitoa kikaja juu. Basi Mtume anasema kwa kuuliza, fama akhadha minhu, huyu mtu atakuwa amechukua nini katika bahari ile au katika mto ule? Kidole Uingize katika bahari, isiwe bahari inshallah, iwe ni ndoo umeijaza maji, ndoo ya lita 10, ndoo ya lita 20, uingize kidole mule, kisha ukitoe kidole kile. Ndugu yangu, ulichokichukua ndiyo dunia na akhera ndicho ulichokibakisha. Yuko tayari kweli Muislamu aiwache Ramadhani ipite hivi hivi? Ramadhani ambayo ni kama bahari, akhera ikiwa ataitumia vizuri atakwenda kupata akhera kama bahari, kwa sababu ya kidunia ambacho ni kile kilichobaki katika kidole chake. Ndugu zangu, tukiyafahamu haya ndio tutaelewa ni kiasi gani wale wanaoishughulikia dunia wakaiacha Ramadhani ikapita bila kuifanyia juhudi, wamekula hasara kwa kiasi kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itoshe kuwa mtume wetu ameapa, wallahi na apa, haikuwa dunia ukilinganisha na akhera ambayo tunaitafuta kupitia katika misimu kama hii ya Ramadhan, isipokuwa ni sawa na mtu kuingiza kidole katika mto kisha kukitoa kidole kile, falyanzur bima tarji, na aangalie kidole hicho kitarudi na nini. Insha Allah tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie, atujalie sote minal maqbulin, katika wale wenye kukubaliwa ibada zao. Tutakuja kuonana tena katika kipindi kinachofuatia kumwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza nini kuhusiana na uhakika wa kidunia. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.